Dakika ambazo nimepewa na Mungu. Injili ya Yesu, mwandishi akiwa Marko. Patie Sadiki mikrofoni asome ingine Kiswahili. Tasoma hii Kiswahili lakini naye atasoma tu kwa ile yake Kiswahili ya Zanzibar. Injili kama vile Marko ameandika ya Yesu sura yake ya 5 na 28. 5:28, tuisome katika jina la Yesu. Amen. Alifanya hivyo maana alijisemesha, nikigusa tu vazi lake nitapona. Amen. Ile Kiswahili nasema ni papa.
Soma Marko sura 5 na mstari wa 18.
Na utaruka 35 na 36.
28 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, maana alisema, nikiyagusa yake tu nitapona.
Alisema, Ruka 35.
35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Amina.
Amen. Tuketi. Kwa ile 35 hii ingine Kiswahili nasema hivi, tusome katika Yesu Bwana.
Amen.
Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sinagogi, wakamwambia, tayari binti yako amekwisha kufa, ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Ni neno la Bwana.
Amen.
Kwa hizi dakika ambazo nimepewa na Mungu, nina neno kidogo tu ambalo nimesema nataka niadrese kwako kama vile Mkristo. Ninasema Mkristo kuwa na neno la kusema mbele ya shida yake. Amen. Niko najiadrese kwa Mkristo. Mkristo kuwa na neno la kuongea mbele ya shida yake ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakristo wapendwa, ambaye umeokoka, umemwamini Kristo, nataka nikuelezee ya kwamba tuna Mungu asiyeshindwa. Leo tuko tariki 8 mwezi wa kwanza 2023. Tumefikiria siku ya leo si kwa uzuri wetu wala si kwa uzuri wako wala ni kwa sababu nikupatia kitu, lakini niongee niseme kwamba ni kwa neema ya Kristo. Ndio maana tena tumekutanana kwa siku ya leo.
Amen.
Unisaidie useme basi amina. Tuliyemwamini ni mkubwa apitaye wakubwa wote wa ulimwengu. Tunayemtumikia ni Baba asiyeshindwa, ambaye amesema kwamba hata hivyo hataisahau kazi yako. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hata hii saa tuko tunaongea, angali yeye na kesho iko. Na hii mwaka ya 2023 atakuwa Mungu kwako. Amina.
Amen.
Uliyoyaona 2020 yanaweza kuwa yalikuwa magumu, lakini elewa kwamba ile imepita. Hii mwaka nakutangazia ya kwamba Mungu wa neema awe Mungu wako.
Amen.
Pamoja na kusema na tatizo ambalo umekuwa nalo, ninaamini ya kwamba Mungu atajitokeza kwako.
Amen.
Naamini kwamba Mungu kwa kanisa lake ana la kufanya. Maana yeye si mwanadamu wala aseme uongo. Yeye ni Mungu, akisema na anasema, akitoa Baba wa mbinguni, akiwapa Kristo hageuki.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana. Mkristo, uwe na muda wa kuongea na shida ambayo umekuwa nayo, sababu shida inapaswa kuwa na shida haina adabu, na shida haiogope mtu. Shida inakuja.
Amini Kristo, ongea na ile tatizo ambayo umekuwa nayo kwa mwaka huu, na wa mbinguni atafanya kitu. Natafuta kusema nini? Huyu ambaye tumesoma kwa hii kitabu, hii Kiswahili yangu imesema kwamba huyu mwanamke alijisemesha. Takwambia ni mwanamke gani? Alijisemesha. Na ile nyingine Kiswahili nasema akasema. Amen. Alijisemesha, nikigusa tu pindo la vazi ya Yesu ninajua kuna kitu nitapokea. Amen. Ni mwanamke ambaye alikuwa na shida ya miaka 12. Na katika tatizo ya miaka 12 ukihesabia utaangalia kwamba kila mwaka unakuwa na siku 365. Ukifanya hesabu nafikiri utapata siku za mingi huyu mtu ametatizwa. Biblia haionyeshi kama Biblia inasema kwamba alikuwa mwanamke, lakini ukisoma vizuri Biblia haionyeshi kwamba labda alikuwa na watoto wengi au alikuwa ngali na Bwana au alikuwa mpagani au alikuwa Mkristo. Biblia inamsema tu kama mwanamke. Amen. Ni mwanamke, hakukuwa binti. Nasema huyu mwanamke alikuwa na tatizo hii muda ya miaka 12. Na hii tatizo ambayo alikuwa nayo ilikuwa tatizo ya kutokwa na damu. Maana yake tunasema kwamba ilikuwa msiba mkubwa kwa ajili ya huyu mama. Andiko linasema kwamba alijitahidi, aligharamia pesa zote ambazo alikuwa nazo. Alionana na kila waganga. Lakini Biblia inasema kwamba mwanamke huyu hakupata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele niendelee, ningependa Sadiki unisaidie tena usome Mambo ya Walawi. Mbele niendelee. Mambo ya Walawi 15 25 hadi 27. Soma pale usikie mtumishi wa Mungu.
Walawi
15 25 hadi 27.
Walawi 15 25 hadi 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, kama mwanamke anatokwa na damu kwa muda wa siku nyingi kuliko ilivyo kawaida, au anatokwa damu wakati usio wa majira yake ya kutokwa damu, basi ataendelea kuwa najisi muda wote damu inapomtoka.
Wote.
Kitanda chochote anacholalia wakati huo au kiti chochote anachokalia kitakuwa najisi sawa kama wakati wa unajisi wake wa kutokwa damu. Amen.
27.
27. Mtu yeyote atakayegusa vitu hivyo atakuwa najisi, na ni lazima ayafue mavazi yake na kuoga, naye atakuwa najisi mpaka jioni. Ni neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, kuna kuwaka shida na kuna kuwaka shida. Amen. Kuna wakati mwingine unaweza sema kwamba uko na shida, sasa unasikia huyu anaeleza yake shida, unasema kumbe mie sina shida. Andiko limesema ya kwamba kwa Walawi, kama mwanamke angelitokwa na damu kwa ile wakati isiyokuwa kawaida yake, maandiko yanasema kwamba alikuwa mtu ambaye anatengwa mbali na watu, balikuwa wanamuizole, wanamutia yake nafasi kwa namna asisogelee hata mtu, sababu yeye ni najisi. Na vile alikuwa anatengwa vile, maandiko yanasema kwamba hata mtu wa namna vile akigusa kitu kama vile nagusa hii Biblia, mtu mwingine naye akiigusa, naye amekuwa najisi.
Sababu aliyeigusa ni najisi. Ile ni mateso wala haiko mateso. Kama angeliikala kukiti kama na hivi, mwingine akikuya naye anaikalia, huyu naye mwenyewe alikala kwa hii kiti naye atatoka pale wala amekuwa najisi. Manake alikataliwa, manake alisumbuliwa miaka 12. Maana yake alitafuta msaada kwa mume wake basi au kwa ndugu zake, hakupata. Lakini kwa sababu tunakuwa na yule ambaye anaweza kila shida, wakati alimuona shida yake ikaisha.
Amen.
Tena ikaisha kwa dakika, haikuwa hata dakika, kwa sekunde.
Amen. Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kuna kuwaka shida na shida. Nikwambie, nimewahi kuona mwenzetu mmoja anakufisha mtoto wa miezi 3. Ni mtumishi. Na ndio alikuwa mtoto wake wa kwanza. Ule mwenzetu akalia akasema hivi, Mungu haukuwaki. Ayo unaweza itika mtoto yangu nilikuwa napenda hivi hikufu. Donc akaanza sema maneno ya makufuru na niko nasikia. Ndani ya moyo wangu nikasema huyu mwenzetu ameamini, lakini iko sawa vile imani yake iko kwa mashaka. Hajue kama kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Sasa nikamweleza nikamwambia, ndugu yangu, uko nalia sema mtoto anakufa. Kuna na wengine ambao wanawakufishaka wanawatia kumstari lakini na wangali katika imani. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Akaniambia sema pastor, hapana, usiniambie vya vile. Unakosa kunifariji, unaanza kunionyesha kama maana Mungu alinifanyia vya mzuri. Unaanza kunionyesha kama Mungu alifanya vya mzuri. Nikamwambia hivi, ndugu yangu tulia. Mimi mwenyewe niko na kufariji. Mimi mwenyewe niko nakwambia kwamba Mungu ni Mungu. Mie bangu balikufaka kumstari 6 ya kufuatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko namwambia yangu ushuhuda, nikamwambia tulizana peti. Mie niliwazalaka niko nabo wa sita. Bote wakakufa kumstari. Na niko naona hagonjwa, mimi naona mtoto anakatika tena iko anakufia mwa ile hatua yenyewe mtoto anakuwa kama mtamu. Wangu alikuwa angali wa miezi 3. Mie lakini mwaka na pale kwenye mtoto aliendaka na anatembea anasema papa mama papa mama kidogo na mtoto anaenda sita yote kumstari. Sema sasa unasema nini? Unasahau mie sita ilikufaka gisi ni bazaraka wote bakakufa 1 2 3 4 5 6. Entre ya ule mmoja na wa sita nani mwenye anaweza kuumizwa zaidi? Mbona msemi mmoja na sita hata wenjo. Nafikiri wa sita atalia zaidi kushinda wa moja. Nikamwambia achia Mungu, anajua kwa nini alimbeba, atakupatia mwingine. Acha maneno ya kutukana Mungu. Ndio maana mimi nakuambia kisi tumeikala umshie wote, kila mtu yuko na yake mzigo yenyewe inamtatiza. Si ndio? Na nikisema sasa nikupatie yangu hautaiweza. Yako papa Boroto sitaiweza. Yako ni yako na yangu ni yangu. Lakini pia anasema Kristo aseme njoni kwangu nyote mnaoteswa na kulemewa na kila aina za mizigo, naye atakupumzisha. Mbona usemi amen?
Amen.
Naye atakupumzisha. Nikamwambia ule ndugu yangu, ndugu yangu tulizana, lakini pia na hiyo Mungu wa mbinguni nikamsihi, akanitia nguvu zisizokuwa za kawaida, mpaka wenzetu marafiki zangu na wa jamaa langu wakanionyesha kama uzazi wangu nilitoa kwa shetani. Sababu aseme sababu haiwezi wezekana. Mmoja akaniambia sema maana wewe utageuka Ayubu. Nikamwambia halikuone, lakini matumaini yangu ilikuwa katika Mungu. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Si neno na wewe ikusaidie, matumaini yako ibaki ndani ya Mungu. Matumaini yangu ilibaki ndani ya Mungu pamoja na mke wangu. Hatukwenda gauche à droite wala kusema sema tunaweza tukana Mungu. Tukaambia Mungu, Mungu tunawakia tu kwako, kama utatupatiaka wengine, kama hautatupatiaka vikuone, sababu wewe ndio unapanaka. Mungu akasema lile neno ambalo mmetamka na mke, na mimi nitajitokeza kwenu.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
So Pee Kristo Yesu.
Amen.
Nafikiri unaweza kuwa na uko na tatizo kidogo ya ile, utakuwa na imani inaweza kuambia kwamba Mungu mwenyewe alifanyiziaka mzee wetu hivi, hii yangu ni petit problème. Ni kusema mwa hii 2023 yenyewe uko unaona sasa vile ni mazito, uione sasa vile ni ya kidogo, maanake uanze kuikanyagia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Uione sasa vile ni ya kidogo kwako, kwa Mungu hiyo ni petit problème. Maana ni kusema kale ka problème kenye uko unaona sasa vile katakubeba, katakumaliza. Ongea na ile magonjwa, iambie magonjwa hauko kitu weye. Oh, haleluya!
Amen.
Ongea na adui, mwambie adui hauko kitu, tunaye anaweza maadui, yani ni Kristo Yesu. Nikasimama muimani pamoja na Mungu. Mwisho Mungu akaniambia, vile haukuenda kulia wala kushoto, ulijua kama mimi ndio mimi napanaka, nitakuongezea, nitakupa wale watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huko mwenyewe nilishuhudiaga ile ushuhuda wale tunaikala mimi naye bawili. Akaanza niambia hivi, aseme yawezekana uko unasema bongo. Nikamwambia sina haja ya kusema bongo. Eske vile vinaweza fanyika? Mwambie vile vilifanyika. Na Mungu aliniambia aseme atanipatia wale watoto, na wakati anamaliza kunirudishia watoto yangu 6, na haitoshi akasema nitaongeza na wengine wa 6 kwa ile 6. Haiko vile ndio alifanyaka Ayubu. Haiko vile. Eske mie na Ayubu kwa tofauti? Musikie kwanza vizuri. Na ni vile vile Ayubu naye walimuongezeaka nini? Mungu akaliongezea wale watoto. Baada akasema nitakurudishia wale watoto na nitaongezako pengine.
Amen.
Hauitiki hata. Mke wangu yuko pale yuko temwe. Mpaka leo ukifika mumwangu unaweza waza seme ni college. Amen. Amen.
Amen.
Bapeti bako wanapitana musa vile siafu. Muko ba garçon na muko ba fille. Nikiona bako wana déranger na bako wanapigania ugali, mwanamke anaanza lia, sema ni watoto mnagombaniaga chakula. Acha watoto. Mwenye uko na force akule wa mingi. Nengoni elele kuyana beza. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hiyo Mungu akatupatia ile uzao yote. Mke wangu bila cesarienne. Alikuwa anafunga tu macho hivi anamzala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa kumstari. Mungu wangu ni wangu. Ndio maana mie kama mimi nasimama mbele ya watu, ameniambia nisikose kutamka yale ambayo aliyoifanya kwa ajili ya maisha yangu. Kila mahali kwenye nasimamaga kwa madhabahu inakuwaka tu ni devoir niseme kama Mungu alifanya kitu ya ajabu kwangu.
Amen. Amen.
Sana wewe mwenyewe unakuwa na mashaka, sema na shida ya kuelewa kwamba 2023 aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Samueli anaweza kuwa Mungu wako. Amina. Nikiona mtu yuko analia juu homa kichwa kidogo inamtatiza, sema Mungu na wewe, Mungu na wewe umeniacha. Mungu amekuacha kichwa tu iko na kuluma. Kumbuka kama huko wenyewe wako wanamtumikia na hawana mikono, lakini wanajitahidi kumwambia Mungu pewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko nao. Niko nao. Ni Mungu aliifanya. Ndio maana nilisema kama Mungu ni wangu, sina woga na wala mashaka, na hautanipinga kwa hili. Ndio maana nilikwambia matatizo zinapishana.
Amen.
Tuko shia wote humu kweli, maprobleme zinapishana. Ni vya mrefu, lakini hatuna muda ya kuiongea kwa yote, tutakuwa tunakata kidogo kidogo. Wewe mwenyewe ulikuwa bado haujasikia, uelewe kwamba Mungu angali anatenda. Hata sasa Mungu angali anaweza yote.
Amen. Amen.
Mwanamke huyu kwa miaka ile 12 aliteswa, alikataliwa kama vile Biblia inasema. Na vile alikataliwa, alimaliza pesa mali yote, hakupata msaada yote kwa mwanadamu. Alitengwa, alisukumwa, bali mwita najisi, alikuwa ameanza nuka. Ndio. Na Biblia inasema kwamba damu yenyewe ilikuwa inatiririka sawa vile robine. Sasa ujiulize, alikuwa angali anaishi kunini? Kama alikuwa angali na Bwana, Yesu yule Bwana alimvumilia. Sijue. Wewe usikie wewe peke, ilikuwa mateso. Hapendi, maana hapendi haikali hata katikati ya watu. Me ndani ya moyo wake Ingawaje niko hivi, ninajua. Maandiko yanasema hivi, wakati Yesu alikuwa iko anatangaza Injili, sababu ninasema kwamba Yesu alikuwa anatoka kwa nchi ya Wagerasi, anamaliza kuponyesha ule mwenda wazimu mwenyewe alikuwa anajikatakata kwenye makaburi kule. Biblia inasema sema wakati Yesu alifika pale, mwenda wazimu naye akamuona ni Mungu, akasema hivi, nina nini na wewe e mwana wa Mungu, usinitese. Kumbe mwenda wazimu naye alijua kama huyu baba ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nina nini mwana wa Mungu, usifanye nini? Usinitese. Maandiko yanasema na njoo pale Yesu alikemea pepo yenye ilikuwa ndani, na wakati aliamuru moyo, pepo zikaanza lalamika, zikasema sasa hii ndio ilikuwa makao yetu, twende basi wapi? Yesu anasema hivi, vile tu ninapenda mtu mmoja aokoke kuliko maelfu zenye hazimjue Mungu. Afadhali huyu mtu apone, nguruwe elfu ngapi? 2,000 ziangamie. Twende basi wapi? Mwingie mwa zile nguruwe. Sasa tuulizane hivi, penye zile nguruwe waliweza furahi? Eske haikuwa uchokozi ile? Ufugo yako na njoo tumaini lako, kisha mtu mwenye kwa sababu vile paseri yangu matabishi akuye ende aanze kukamata ile mfugo yako, anaitia mtoni zinaenda. Eske hamtapigana na huyu mtu? Ufugo elfu nguruwe 2,000. Yesu akaamuru mapepo ziingie munguruwe na nguruwe nazo zikaingia mumai, mai ikateremsha manguruwe. Maandiko nasema seme beba walikuwa wanazichunga, balipanda njoo kunyumba, banakuya mikono mitupu na mafimbo, habana tena manguruwe. Bali ilikuwa mtu mmoja kule chini anaangamiza mtu gani? Anaangamiza nguruwe zetu. Makonflikt zikaanza pale. Yesu alikuwa mchokozi, lakini pia alichokoza wenyewe hawaamini, lakini pia akaona mtu mmoja aokoke kuliko basi nguruwe ziendelee kuishi.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Njoo kwenye alikuwa anatoka. Sasa kumbe huyu mwanamke naye alisikia habari. Kule Yesu alikuwa anatoka, alikuwa anatangaza Injili. Maandiko yanasema sasa amekuwa katikati ya umati ya watu, iko anatangaza Injili. Maandiko yanasema huyu mwanamke alikuwa na maswali mengi ndani ya moyo. Tuza damu saa vile robine. Wakati nisoma maandiko, akili zikanipa kusema ya kwamba alikuwa na mambo matatu. Alikuwa na mambo matatu ndani ya moyo wake. Jambo la kwanza, huyu alikuwa na mambo matatu. La kwanza, alisikia hamu ya kumgusa Yesu, lakini sasa apitie wapi? Alikuwa na ile hamu, lakini hakuna mlango. Si Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alikuwa na hamu sababu alisikia habari za Yesu, lakini purke kufiki yako hakuna giza. Ndiyo maana nataka kusema hivi, Mkristo mwenzangu, 2023, kuwa na hamu ya kumwendea Yesu kila siku.
Amen. Amen.
Kwaya wa baba, tuwe na hamu ya kutumika kwa nguvu.
Amen.
Amsikie hata. Kwaya amani, neema, tafadhali. Tuwe na hamu ya kuingia ndani ya nyumba ya Baba.
Amen.
Tumuimbie kama vile ametuita.
Amen.
Matawi vile vile na amani vile vile. Watumishi wenzangu, Wakristo wenzangu, tuwe na hamu, tuwe na nia nzuri ya kumwendea Mungu kila siku itwayo leo.
Amen.
Katika kumwendea kwako atamaliza kila tatizo ambalo limekusumbua.
Amen. Amen.
Sema amena kwa Yesu.
Amen.
Apite sasa wapi? Lakini pamoja na hiyo, hata kama hakuna nafasi ya kupita, nilichokutana iko na jambo la pili. Alikuwa na imani ya pekee. Ilikuwa imani ya pekee isiyokuwa ya kawaida. Mtu asumbuke ile miaka yote, muyeye anapaswa kujiuliza, eske ningaliki ndapona? Mbona franga zilishakaniisha? Lakini imani ya pekee yenye alikuwa nayo, alisema tu sasa hivi nasema, akajisemesha ndani ya moyo au akasema ndani ya moyo. Imani ikamsukuma ikamwambia hivi, nikigusa tu pindo la Baba, ingawaje watu hawataki, ninajua kuna kitu.
Amen.
Tuza. Eske kama uko na imani kidogo, unaweza jua kama nguo inaweza kukausha ile msiba? Atanjo. Lakini mwenyewe akasema basi imani ni kuwa na uhakika, imani ni vitutu.
Yulu ya bahari Rusizi na hajuwake ogelea. Iko naona kisi wenzangu kama anaogelea, alikuwa mtu akasema eske na mimi siwezi vuka kabisa hii Rusizi na mimi niende Rwanda. Akajitupa tu mumai, watu ya Mungu, kwa dakika tukamkutana alishakuwa ngambo Rwanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema kumbe vile vyenyewe anasema kama Yesu alikuwa anafanya, kumbe na leo shinjo tunashindwa, lakini Mungu angali anaweza yote.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana. Sinjo hatuna imani, lakini Mungu angali anatenda.
Amen.
Tangu sasa pale kwenye umeikala, anza kuikala kwa ile shida na uisindirie. Bwana Yesu asifiwe. Iikalie uisindire, useme usitoke hapa, sema nayo useme 2023 ni mwaka yangu.
Amen.
Mie ni mwaka yangu, hata kama hauseme, lakini mie ni mwaka yangu. Kama naona amini, sema 2023 ni mwaka yangu.
2023 ni mwaka yangu.
Oh, haleluya.
Amen.
Hata hivyo anaweza kututosha hapa 2023 Mungu akitaka.
Amen. Amen.
Alikuwa na imani ya pekee.
Amen.
Alikuwa na jambo la tatu, hakujali watu, masemi ya watu. Unajua wakati mtu yuko maprobleme za kila aina, beba namfunguliaka hapo mlia sombe banakuwa kama mingi, na mwenye angelikusemesha anaanza kusema hapo bongo kweli, na mwenye haukuwa unajua naye anaanza kupanga majina. Ni kusema ya kwamba balikuwa wanamsukuma na kumwambia weye unanukaka, me ile munuko yake Yesu yeye hakuisikia. Mbona uitiki hata ile munuko yake Yesu yeye hakuijali. Kwanza ukaendelea, Yesu akasema vile njoo mimi napendaka banamna hivi njoo mimi napendaka, lakini kwa mwanadamu moyo ni kukaza lipua, na Yesu yeye ni kuiacha wazi ile munuko ingie kusudi amponyeshe vizuri.
Amen.
Oh, haleluya. Akasema nikigusa tu pindo la vazi la Yesu ninajua ndapona. Akaingia, akaingia. Sijui nani alimsukuma, akaingia yeye peke. Akafanya nini? Akakala. Ndio Mkiswahili. Akakala. Akaenda anasukuma watu. Akaenda anasukuma watu. Hakujali tena kama iko ananuka. Maandiko inasema hivi, wakati alifika karibu na Yesu akagusa, imani ya pekee, akagusa pindo. Pindo haiko nguo, haiko vazi lote, pindo la vazi la Yesu, bila Yesu kusema neno. Oh, haleluya.
Amen.
Mungu ni mkubwa. Akagusa pindo la vazi la Yesu. Mwa ile efe ya kugusa pindo la vazi la Yesu, mara moja muyeye akasikia kwamba nguo imemponyesha.
Amen.
Muyeye akasikia ile msiba au ile damu, ile maji ya damu imekoma. Ah, ni mie wa Yesu aseme neno, akasikia muyeye nimepona. Nimepona mumuzao. Nimepona mumuzao. Akarudia nyuma. Maandiko inasema amesikia kwamba amepona, akajifichika nyuma ya watu. Yesu anasema nguvu zimenitoka. Nguvu zimenitoka. Mtu amenigusa. Mtu amenigusa. Mtu amenigusa.
Amen.
Watu nao wakasema Yesu na wewe acha mfase yako. Mai watu wote, watu yote. Mtu amekugusa. Nani mwenye hawezi kugusa hapo mwa watu yote? Nani mwenye hawezi kushirika kuwewe mwa watu yote? Mbona shida wote tuko tunakugusa? Aya, unaweza sema achana na vyako, Yesu amekugusa yeye. Ndio, mtu amenigusa. Nimesikia nguvu zimenipunguka kwa sababu yule mwenye alimgusa msiba yake ilikuwa ya nguvu, ilibidi nguvu zipunguke ndani ya Yesu kusudi huyu mtu apone.
Amen.
Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu, kama uko mgonjwa leo pona katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu ashushe neema kwa ajili yako leo. Ujisikie kupokea nafuu. Usikie kupokea neema kutoka kwa Baba. Mtu amenigusa, mwanamke kwenye iko kimya. Mungu wewe. Basiseme kama ni mimi. Atasema tu, basiseme kama ni mimi. Nani amenigusa? Kimya. Ndani ya moyo.
Elewa. Nikisema kama ni mimi, watanirudishia tena hii bora. Omwe nifanye nini? Haiko neema ya pekee ile kupona magonjwa ya duza. Akasema omwe ni nyamazi, lakini kwa sababu imani ya pekee ilikuwa yeye, akajitoa akasema hivi, Baba, oh haleluya, mimi ndio nimekugusa, mimi ndio nimetuma, nguvu zimekupunguka, ni mie. Andiko limesema Yesu akamgeukia. Oh haleluya. Akamwambia hivi, binti yangu. Haiko neno ya mzuri ile. Binti yangu, imani yako imekuponya.
Amen.
Shangilia Bwana kwa vigelegele. Yesu hakuita tena mama, akamuita binti yangu.
Amen.
Imani yako imekuponya.
Amen.
Sababu Yesu naye aliangalia ndani ya moyo wake akutana iko na imani ya pekee. Mwanamke hakuwa mzima. Sasa yeye alimuonaka alishakauka, alishakuwa vile. Walikuwa wanasema sasa nini? Unajua kama kuna wakati mtu anakuwa iko tatizo, sasa Mungu anamtia kungazi. Wengine wanasema sasa wewe ni Freemason. Maana Mungu hapa anake tena. Mwache kuiwahi. Mungu naye Mungu angali anatoa. Sema Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaweza kutana tena ile 23, bataanza tembelea magari za kuzuri, kuiwahi ya waporo, bataanza sema huyu anazitosha wapi? Sadika amezitosha wapi? Mwenyewe tuliona juzi iko anaenda mkorale ya baba na hana viatu pia mazikula. Mungu angali anatenda.
Amen.
Kuiwahi ya waporojo wanazoeka kusema. Mama huyu wakati alipona binti ya Yesu, watu walipomuona walielewa ya kwamba amepata msaada kwa mtu ambaye anaweza yote, yani ni Kristo Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Amfanikishe na kujalie 2023 ikuwe mwaka yetu, ikuwe mwaka yako, ikuwe mwaka ya baraka. Oh, haleluya.
Amen.
Nafurahia hili neno sana. Pale kwenye tulisoma ku Transengi, maandiko inasema hivi, kuna mtu naye mwenye alipata neema yenye haikuwa yake. Maandiko inasema hivi, wakati Yesu amemaliza kuponesha mtu au huyu mama, kuko mwingine mwenye alikuwa na dossier, alikuwa ameiacha kwa nyumba. Yeye ilikuwa ya kifo, yeye ilikuwa ya magonjwa. Sasa alikuwa na mtoto ya pekee, kabinti kake kamoya. Sasa alikacha kanazimia kunyumba na anakafunikia kaisha kufa. Na alikuwa anajiuliza, mmoja wa pekee naye amekufa, bikwae ndafanya ndatosha mwingine wapi? Naye huyu akasikia habari za ule mwenye kuwa anapana misaada kwa bure, akaenda. Maandiko yanasema sasa ule yeye alimvamia njoo msentire. Yesu, na mimi uende kwangu. Niache kwanza nitumikie watu. Kama uende kwangu na mie sitasadiki. Uende kwangu. Bikwa mtoto wangu nimeacha nimemfunika. Ni nani ule? Ni Yairo. Maandiko yanasema mkubwa wa sinagogi. Amen. Alimubana Yesu vizuri. Maandiko yanasema ili vivunja moyo alikosake mwaile kumubana Yesu. Maandiko yanasema kukakuya tu kivunja moyo luzima luzima, anatoka kwake, anakuya tu kushusha mwingine imani, anakuya sema lakini Yairo na wewe acha kumubana mwalimu. Wewe ndio mimi nabana. Acha kumsumbua. Nisimsumbue juu ya nini? Ni wangu na ni wako. Sheti sio wote tumsumbue. Na mimi napata kumsumbua. Aseme acha kumsumbua mwalimu kwa sababu mtoto wako alikufaka zamani. Alikufaka zamani. Si ndio mwanadamu ule? Ndio kazi ya mwanadamu. Alikufaka zamani. Maandiko yanasema hivi, Yesu akasikia lile neno limeingia ndani ya Yairo na anataka ingiza mashaka. Akajua kama kumbe na hata pona tena. Yesu kwa sababu kuna upendo. Angalie kabila, rangi, cheo, kimo, dolare, umaskini, mpangai na mwenye iko na kitu.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ananyesha mvua katika shamba ya tajiri na ya maskini na mwenye hana.
Amen. Amen. Amen.
Anajitokeza wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati amesikia ile neno akageuka akamwambia Yairo, ulisoma hewa, usiogope, Amini.
Amen.
Akasikia luneno lwa imani naye lukaingia ndani ya moyo. Kali ameniambia nisiogope, niamini tu. Yesu akamwambia ile, haya twende msafari mpaka kwa Yairo. Kweli wakakutana, balishachimba kaburi. Tena kaburi yenyewe hawakuichimbia kwa Yairo, walikuwa wameichimbia mbali sana vile kansa hiyo. Na kuna kuwaka wale wenye banachimbaka kusudi bakuwe lipwa. Sasa vile liko tu leo. Walikuwa walishachimba wako wanachunga jinsi batakuya zika mtoto babapatie pesa. Yesu anafika pale anakutana umati ya watu bakulia mukirega, mukitembo, mukishi, mukifaransa, mukinyarwanda banalia yo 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 alikuwa yeye we. Wewe ajikulondi yo we yo we yo we, bakujipiga bakujitesa biko pale bako banalia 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 banajipiga piga bako ambia bibi ya Yairo jipe basi moyo basi ndako wachijira basi nimefika na nimefika basi usiwazie aseme kungali ingine msaada. Yesu yuko anawaangalia anajua angalia hivi jinga we aseme hakuna msaada ijapokuwa mimi ndio ninafufuaka wafu. Yairo naye anakuya na Yesu. Juu Yesu alimwambia siogope, amini tu. Anafika pale Yesu akaangalia mioyo ya wale watu. Kuko wale wenyewe wanafurahi juu ya kushindwa kwa Yairo. Si ndio dunia ile? Kuna yule ambaye anaweza asikia anafurahi juu ya jinsi mwenzao iko. Anaanza cheka. Yesu akawaangalia akasema hivi, hawa wote wiko hapa juu bakule wali na maharage, hakuna wengine. Hawa wote wiko hapa kusudi bakunywe tu bui. Me leo ndabafezeresha. Biblia inasema hivi, oh haleluya. Biblia inasema sema Yesu akakamata watu watatu. Nani na nani? Yakobo, Yohana na Petro. Si ndio alikuwa anatembea na wale watatu? Akamwambia mnisindikize mwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaingia munyumba. Na wakati waliingia munyumba, wala Yesu aliuliza kwanza, nini iko hapo? Nini njoo iko hapo? Hata wewe peke uingie mkilio ya mtu mwenye alikufisha na unajua, kisha uanze uliza nini njoo iko hapo? Hapata kupiga majiwe. Nini njoo iko hapo? Sikia, sikia, sikia. Huyu ndio wanatumainia, huyu ndio wanatumainia. Ndani ya moyo ya Yesu alijua kwamba hata watu waseme Yairo atapata msaada kupitia mtoto wake.
Amen. Amen.
Andiko linasema Yesu akaingia mnyumba na hawa watumishi watatu, akaangalia maiti. Kuna lugha alisema pale, kama niliendelea kusoma, Yesu akasema mlugha talita kumi. Talita, ukisoma ile verse utashuka utasikia inasema vile talita kumi, maana yake nakwambia msichana inuka. Amen.
Amen.
Alipomaliza kusema vile, mtoto akafungula macho.
Amen.
Wakati mtoto alifungula macho, Yesu akamchukua akampatia wazazi, mchukue mtoto wenu.
Amen. Amen.
Wakatoka naye nje. Sasa watu walikuwa nje wakaanza angalia, wakaanza angalia, wakaanza tobola macho, kumbe mtoto aliponaka zamani. Yesu akujalie neema.
Amen.
Mimi naweza achia pale na utakuwa umetosheka. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kumbe mtoto aliponaka zamani. Wakati waliangalia, Yairo naye mwenyewe mkuu wa sinagogi akasema, ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina asiyeshindwa. Nani hawezi imba kwa ile nyimbo? Muujiza ya pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuwa naimba makorasi wote nitakuwa nimekosea. Watoto sita kisha warudishe na warudisha kwa wengine. Ndakosaje kuimba wali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ninatuma hii chorus uko nikamatia kwayo sababu ninajua yenye Mungu alifanya kwa ajili yangu.
Amen.
Amevifanya kwangu, lakini pia na wewe alishakavifanya kwako.
Amen. Ndio.
Niende kumaliza niseme hivi. Watu wawili tofauti ambao walikuwa na imani tofauti. Kusudi niende nimalize. Watu wawili ambao walikuwa na imani tofauti. Amen. Alikuwa ni mfalme Ahazia na mtumishi wa Mungu Eliya. Hawa watu wawili ukisoma hapa kwa kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura 1 mstari wa 2 utakutana hao watu wawili walikuwa tofauti. Niende malizia pale niseme hivi. Hawa watu wawili, kuna mmoja ambaye matumaini yake ilikuwa kwa Mungu. Kuna na mwingine matumaini yake ilikuwa kwa wafumu.
Chini akapondekana mpaka akakosa msaada, akalumia kwa gisi hawezi toka pale kwenye alikuwa. Lakini wakamunyangula wakamubeba kunyumba, munyumba mkitanda. Na wakati wamemuweka mkitanda akasema hivi, hivi tu Mungu aliitika nianguke nilumie, maana Mungu haiko tena Mungu. Na mimi sitamuuliza tena. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Akakamata mtumishi anambia hivi, hivi Mungu aliona mimi naanguka, sitauliza tena shauri kwa Mungu. Ndaenda uliza Baal-zebubu Mungu wa Ekroni, baniulizia kama nitapona wala sitapona. Wajumbe ambao walituma kwenda kwa Bali, kumbe mbingu hakuna mwingine mwenye anakuwa na wivu kama Mungu.
Amen.
Mungu hapendake bamchanganye. Mungu akasikia wivu kwa sababu Ahazia ameenda uliza Baal-zebubu Mungu wa Ekroni. Maandiko nasema aseme wakati alituma wajumbe wanataenda kwa Bali, wanataenda kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni, kumbe Mungu naye alitayarisha Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuka uende kutanana na wajumbe wa Ahazia, uwaambie hivi, kwa sababu hapana Mungu wa Israeli, ndio maana mnaenda uliza Baal-zebubu Mungu wa Ekroni, murudie mwende mwambie mtumishi wenu kama amechanganyikiwa kwa sababu ameacha Mungu. Alifanya mara tatu. Maandiko yanasema wakati wajumbe wanafika kwenye Eliya iko, Eliya anawauliza hivi, mumerudia kwa nini? Aseme hapana, tumekutana mtu mmoja anaitwa Eliya, anavala manguo iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yeye ndio anaturudisha. Azio akasema, la, wewe ni mtu gani mwenye anaweza kurudisha wajumbe yangu? Benye hivi tu. Maandiko yanasema aseme akakuwa anakamata ofisa, ndio maana hii Kiswahili nasema kamanda, anamwambia hivi, tia na wasoda nyuma, mwende mkamate ule Eliya mwenyewe haniheshimie mimi kama vile mfalme. Lakini kwa sababu Eliya yeye matumaini yake ilikuwa ndani ya Mungu, alijua kama huyu mfumu hana kazi mbele za Mungu. Alijua kama Ahabu naye pia hana ya Ahazia, tafadhali hapana Ahabu. Ahazia hata kama anasema kwamba mie ndakufa, ninajua Mungu wangu ataniokoa na mikono ya huyu mfalme. Maandiko yanasema hivi, na mara moja Eliya kwenye iko anaomba, Mungu akamwambia hivi, vile umenitumainia, nitashusha moto na moto yenyewe itateketeza komanda wa Ahazia na watu yake wote, wataelewa kama ni njo Mungu kwenye iko. Wakati wanakuya, maandiko yanasema sema, na ni vile Eliya alikuwa anafungua macho tu anaangalia yulu, anaambia Baba, nimekuja kukamatwa. Biblia inasema na ni vile moto ilikuwa inashuka kwa neno la Eliya. Si Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto inateketeza wale waskari wote. Aliifanya mara tatu.
Amen.
Acha niseme hivi, kuna wengine wanakuwa na matatizo za kila aina, shida za kila aina, wanakwepa Mungu, wanaacha Mungu, wanaenda uliza miungu. Nikuambie kwamba ukikuwa na ile akili ya kuacha Mungu naenda kwa miungu, jehanamu inakukuta. Hauitiki hata. Jehanamu iko kwa yule ambaye anadevie Mungu, anaenda uliza Baal-zebubu Mungu wa Ekroni. Nikuambie ya kwamba sitakuchika, jehanamu itakukuta. Hata ndani ya makanisa kuna wengine mbele ukuwe mzee wa kanisa. Nikwenda kuuliza kwanza bashamuka. Nikwenda kuuliza kwanza mushamuka, bashamuka bikwa ile inalala hata kuko mwenyewe anaendelea hata kubashamuka purke bamfanye president wa korali. Tunakula nini muongozi ya korali? Mbona hamna kitu? Baongozi ya korali mko humu? Nani alishapata vefra muongozi ya korali? Kuko manake vile mnanyamaza, manake mnajiretrouver kamuli. Lakini mie siuwe. Kuna wengine wanafanya njama zote kusudi atoshe mwenzao kiongozi, kusudi yeye ndio aingie. Na alienda wapi? Alienda ndio kuwashamuka kusudi angalie kama ndio atakuwa. Eh bwana, hii cheo hii iko matata. Iko matata. Lakini Mungu afanye nini? Atusaidie. Kuna na wengine nao hawapendi kutosheka na gisi wako. Purke aendelee mwili yake yenye kwa anafanya.
Enda uliza bashabuka. Ndio, wende kubashabuka, lakini jehanamu nayo inakungoja. Hatukatai. Wende kubashabuka. Vile tunapenda kama bashabuka ndio lazima kushinda Mungu, elewa ya kwamba ipo siku Mungu atajitokeza kwako. Lakini najiadrese kwa Mkristo ambaye anasikia neno la Mungu, ukuwe na nia ya kutoka kwa mwanadamu uende kwa Mungu. Toka mawazo ya kutegemea mtu umtegemee Mungu wa mbinguni. 2023 toka kwa mawazo ya ndugu yako kwamba yeye ndiye angelifanya jambo kwako, unaacha Mungu. Najua mwenye anakuwa na neno la mwisho kwako na kwangu ni mmoja, ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Mupigie vigelegele maana
Amen.
2023, ongea na shida ambayo umekuwa nayo, ongea na tatizo yuko nayo, uiambie mwisho mwisho, kwa sababu huyu mama alisema nikigusa tu, jitahidi na wewe msogelee Yesu, umuguse mtu wa Mungu na wewe utapona. Kwa mwisho, acha nikwambie, Mkristo anatakiwa kuwa nini? Mkristo anapaswa kuondoa mashaka. Tuwe na matumaini tu kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ni mwaminifu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka matumaini yako watoto wa Mungu katika Kristo. Ninajua una mwiba. Ninajua una tatizo ya nguvu. Ninajua haikuisha muda ile vende. Lakini Mungu akitaka ndio mimi nasema, sababu yeye ni mwaminifu, anafanyaka vyenye anajisikia. Na hatuwezi mforce tumwambie aseme fanya hivi na hayapendi. Muda yake ikishafika hakuna mwenye atazuia. Sasa muda wake ikifika kwako muda ile 23, aliyekudharau atakuheshimia. Mbona useme amina? Aliyekukatala atakuitika. Sasa Mungu zikishafika hakuna mwenye anaweza ikataa. Hata aende wapi, aende kwa wachawi, aende kwa balozi, aingie chini ya bahari, aende mpori, aende Ijwi, aende Kalonge, aende Mfulero, aende Kalonge, aende Rwanda, aende, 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 aende. Mungu akishasema na anasema. Oh, libarikiwe jina la Bwana. Watu wakaniambia hivi. Si lakini hiwana hata mnaiona vile. Apre shetani ni yeye. Ai. Huyu bwana ngali mzima. Huyu bwana anakuwa mrefu mlozi. Niambie bakiniita mlozi papa. Hata na wewe uniite mlozi, mimi naitikaka. Niko tu naye juu hapa kwenye niko na logo. Bongo kweli. Niko na logo. Huyu bwana anakuwa mlozi. Juu atukomprendre koma hii yote yenyewe tunamtiaka hako. Anaendaka analishinda, tunatuma maradi, anazibare, tunatuma mikuki, haimubani, tunamwendea huku na kule, lakini iko okontre shinjo tunaendelea kulumia, shinjo tuko tunadae, ona uli alikufa, bali ya kufa, uli akakufa, uli akakufa, mazile dosie zote za wanadamu. Sasa Mungu alishafanya jambo na jambo lenyewe alishafanya kwa wale watu walikuwa wanakusudia vile vyote. Alishawatosha hapo kenda. Jua nini basi niite mlozi? Alishawatosha hapo banaume kenda. Ndio maana wanasema kwa Bwana ni mlozi. Na mimi naitika niko tu mlozi. Niko mfumo wa Yesu. Maana tumeamini Kristo.
Amen.
Usijali hata wanakutamka au wanakupa jina lenye haliko lako, itika sababu najua yule uliyemwamini. Kuwa na imani, kuwa na matumaini katika Yesu.
Amen.
Maana yeye ni mwaminifu. Lakini pia hata sahau kazi unayomfanyia usiku kama vile mchana.
Amen.
Yesu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nisaidie.